Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, mko bien? Mmelamuka je katika muda huu wa asubuhi ya asubuhi? Tumewaletea butamu yenu ya siku ya leo ambayo kabisa tumeenda kuongelea katika mambo mbalimbali, tukiongelea na vita vya Katogota. Si ni vile? Ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nimekuja kabisa katika saa hizi za asubuhi asubuhi nikiwapatia moja kwa moja habari zetu zilizolala, yani zilizolala na habari za asubuhi asubuhi ya muda huu, maana ni sherti mjue mambo inaendeka namuna gani, Bitu binatembea namuna gani? Yani kuna mambo mengine inabidi tu kusemea wazi na kusema ukweli, Na ukweli utatuweka huru, ukweli utatuweka huru. Wandugu wapendwa, upendelevu wa Kolomboka, ninawaambia ya kwamba kila kitu kyote kinakuwa na nafasi yake na kila kitu kiko na wakati wake. Ni Kolomboka ule ule tu ambaye kabisa unaendelea kumsikia katika muda huu wa asubuhi, nikiwatakia amani ya Bwana, nikiwatakia amani ya Kristo kuwa pamoja nanyi katika mambo yote ambayo mumeweza kuwa mkiwa ndani. Yaani niwaambie tu kwamba Mungu awe pamoja nanyi katika kila kitu munachokitaka katika maisha yenu. Ni nawaambia ya kwamba neema ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi, nikiwatakia kabisa mahali pote mnapokuwa kabisa. Leo tutaenda kuzungumzia mambo mbalimbali kupitia CENCO. CENCO ambayo imesema ya kwamba CENCO inaanza kusema ya kwamba wazalendo wasiendelee kupigana, wasiendelee na kupigana kabisa. Na hapa tumejiuliza CENCO ni kitu gani ambacho inataka kabisa. Nikisema CENCO mimi nasema ni maeglise kuko eglise catholique na maeglise moja kwa moja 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 ya ECC na moja za Reveil ambazo zimejitia fasi moja, ni muungano wa madini ambazo zimejitia fasi moja na kufanya kitu wanaita CENCO ama umoja wa makanisa. Na hii imeonekana kabisa katika kanisa ya Katolike ambayo wameshimamia CENCO. Wameongea pamoja na Wakristu wa Kikatoliko hapa ngambo za paroasi ya Nyantende, wakisema ya kwamba hawaone kiini cha wazalendo kupigana. Ati hawaone kiini cha wazalendo kupigana, waache kupigana. Sikia hii kitu. Wewe umekisikiaje? Wewe umesemaje? Donc ni kusema Eglise Catholique depuis hii vita ianze, tangie ianzie Bunagana, Eglise Catholique implication yake ni négatif ku Congo. Alors je ne sais pas si Eglise Catholique inajiimplika kama politique koma ninajitia mu niveau politique koma surtout mu Congo. Bona mafasi ingine mainchi ingine Eglise Catholique inatembea kama vile mwenendo wake huko. Kwa nini hapa kwetu? Nataka niulize watu wote ambao wamekuwa hapa. Nataka tu niulize kwa nini hapa kwetu? Nataka niulize hii kitu kabisa. Kwa nini hapa kwetu njo kwenye Eglise Catholique inajiimplique mu niveau négative? Pourquoi? Kwa nini? No, inabidi tu tuyue kama adui ama ule ambaye tunapigana naye ametumika zaidi sana na hawa wa Eglise Catholique kusudi wapate voix, juu batu yote Mukongo banajua kama Eglise Catholique iko na batu mingi na ikijiimplique mu situation yake manake ataresir. Sha kuko vitu vingine vyenye inomba kabisa kukuwa macho na makini sana ili kwamba tupate kuelewa vitu yote wazi. Na hapa tunapenda tuko tunawaambia vitu yote wazi kabisa. Hatupendi vitu ya kufichika fichika, hapana. Tutafichika mpaka wakati gani? Tutafichika hadi lini? Tutafichika hadi lini? Pale kwenye unaona Monseigneur ama padiri ama nani anashimama anasema ya kwamba inabidi wazalendo waache kupigana. Sasa waache kupigana à travers quoi? Adui aendelee tu mbele, waache kupigana. Na kesho tutasikia Uvira wanasema vile, na kesho tutasikia Kinshasa wanasema vile. Donc ni ile njo mchezo, njo mchezo. Et aussi pour nous les wazalendo, ma distraction iko mingi sana. Ma distraction ziko mingi sana. Ok, c'était juste passage, lakini nataka niwaambie tu kama inabidi tuwe macho Wakongomani na tufunguke sasa akili. Tumeshapita kubitu mingi, Tumeshapita mbitu mingi na tumesha kuona bitu mingi sana. Ni sherti sasa hapa tuwe sasa macho na akili yetu ifunguke na tuone mbali sasa. Ona leo Willy Ngoma amekamatiwa foto na Monseigneur wa CENCO. Alors kisha unaniambia seme no pale Eglise Catholique itatusemea nini na nini. Elastro huyu president wa gouverneur mwenye walitia hapa wa Nord Kivu hapa wagaidi, Mwenyewe peke yake bamempatia hata wanampatia nafasi ya kuongea ndani ya Eglise Catholique. Alors kisha wote utasema Katoliki itakusemea. Katoliki iko pale mu niveau ya kutetea mabien zake. Donc nabo ce sont des politiciens. Mpaka saa hii si watumishi wa Mungu, ni wa politiciens. Alors unaona kama pale deja CENCO inakuwa chanzo la vita. Wakati CENCO ilishuka hapa mu Nord Kivu, hawakusema seme tunakuya kutetea Wakristo wetu. Hawakufika hata ku diocese ya Katoliki, hawakufika hata ku paroisse moya, walikuya ndio mu politique. Alors comment l'église au milieu du village inaweza kuwa église dans les politiques? Inaleta huzuni sana. Katogota, vita, matatizo, shida kabisa iliendelea kupigana. Yani wazalendo walifaire attaquer M23 hapa Katogota, justement ku monima ile ya Kamanyola, na vita ilikuwa kabisa matata, mimi nakwambia, jusqu'à ce que wazalendo waliresiste kabisa kungambo yao. Kwa muda huu tuko tunaongea kwa mpaka sasa hivi wazalendo wanakuwa pembeni na wa M23 wangali pale Katogota. Ni kusema mapambano inaendelea tena kwa kasi tena kwa nguvu sana kabisa. Antuka acha tusikie ndugu yetu kile anachokisema hapa.
Tumsikie kidogo, tusikie kama ni kitu.
Bandugu wapenzi, watoto ya baba ya mama, mwenye familia, amjambo tena na asubuhi njema kwa watu wote. Kumbi info zenye tuko tunapartage na zenye biko banatupartage ni za bongo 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 mutupu. Ile info balisema ya 2 mois banaanile ni bongo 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 mutupu, ni vya maréseaux sociaux bile batu kwa na créer byabo bya mingi. Lede wanasema Fatshi akwenda tena Amerike, Fatshi akwenda tena Amerike. Kagame alidéclarer que anagonjwa hémorroïde, anagonjwa hémorroïde. Sa Fatshi alisikiaka vile akacheka. Fatshi akaita Amerike, Amerike kaambia Fatshi basi iko nawaza ateshape me ateshape kitu hivi. Président wa Ukraine iko nafata dossier yake hapa, wakutanishe na président wa Russie pour que basigner convention ya kumaliza vita. Uikale basi tuite Ukraine ikuye tuingie mu débat ya kwake. Bakaita président wa Ukraine, mpaka sasa président wa Ukraine na Putin bangaliki na signer madossiers zabo kule za kumaliza vita. Président wa Ukraine aliambia président wa Amerike, usifate bya batu wa OTAN. OTAN njo walichonganisha na Russie pour que tupigane, mais sa Russie iko nakamata ma espace zangu, naweza bénéficier ma matière zangu, nani OTAN inisemee tena. Njo vile biko banachonganisha président nani Tshilombo naye kumali yake banautiliser Kagame. Kagame ni mtu gani juu mupatie valeur kuinchi ya batu? Njo balifika mu niveau sa Kabila alisikia vile que bana dénoncer bile, Kabila akenda ona président wa Angola, ancien président wa Angola, président sortant, akamwambia mina ingia mumai, unisaidie sana tena sana, unilombee huruma Mukongo kwenye Fatshi iko, anihurumie sana nirudie tena muinchi.
Mfate bien.
Président wa Angola akamwambia ilishakuwa tayari, muliua bakongole ba mingi sana, na kwa sai diplomasia Fatshi ni kumaliza vyake na Amerike, tuweza kubingiamo daere. Tunasikia kama mu Kongo, Sud Kivu, Nord Kivu, nyama zote zenye zilikuwa mu mapori kule biko wanapiga mabombe zinakimbilia Rwanda. Banyarwanda biko wanapiga mabombe juu zikimbilie Rwanda, zingie mu richesse ya Rwanda. Ile vyote ni dossier na ni njo vile ile dossier yako sitaweza kuingia mulikiaka na unakia na retard. Tulikuwa tunawaza masomo uko nasoma itakuya ikusaidie na wewe ingie mu Afrika ukwe sawa vile kwa sehemu Afrika sasa mimi hapa kwenye niko. Lakini weye uliona masomo yako ife kuletea njo vita Mukongo.
Président angolais ule.
Mbona mimi niliacha pouvoir, ushasikia kwenye mimi naua batu wala kwenye mimi napigana? Kabila aliregretter mpaka sasa ana regretter. Ule ku nani général wa Uganda akadénoncer akasema Kabila njo anashimamia M23 na Kabila atapataka tena njia jushie Uganda tunamunawa. Kwa saa hii tuko nyuma ya Kongo kwa kumusoutenir Ituri, hakutakuwa tena vita yoyote. Tulishavumbula kama Rwanda iko complice ya vita ya Ituri na shiwa kutuzamisha. Saa hii tuko nyuma ya Kongo, vyote vinaweza fika nyuma ya Fatshi. Fatshi angali ataenda Amerike, hayaenda Amerike. Fatshi akwenda tena Amerike, angali ataenda disipe, ataenda Amerike. Délégation za Amerike njo ziko zinamukuta Kinshasa, banaongea vya maentreprise. Ataenda sa kusigner zile macontrats tulikuwa tunasema na narudia.
Convention ya Nangaa abaijue Amerike. Fatshi angaliki na malisha formation ya bakuutiliser madrone pour que bakuye fanya vita na Nangaa kueste. Kueste njo Fatshi atatuma madrone. Donc kueste ni Nord Kivu na Sud Kivu njo kweko vita. Njo kwenye atatuma madrone. Drone ziko Mukongo washaziprépare. Juu vile Nangaa alikatala kama hatatoka hata kimbia, drone njo zitamkimbiza, njo yenye minasikia Kinshasa ile. Donc kwa saa hii info tuko tunapata ni za bongo. Ni za bongo zile za kusema kama alisikilizana demwa ni za bongo.
Asante ndugu zangu, mko mmesikia nyi wenyewe, commentaire ni yako. Commentaire ni yako. Eske nani msema bongo na nani msema kweli katika habari hizi za vita? Hapa watu wengine wameshakata matumaini ya kusikia réseaux sociaux. Bengine banasema no, hivi venye tuko tunasikia kuma réseaux sociaux ni danger. Bengine banasema hivi ni vya kweli, hivi ni vya bongo. Okay, good. Vyote vyenye unasikia kwa réseaux sociaux uipatie 50-50%. Yani upatie hapa 50% na hapa 50%. Réalité 50 na bongo 50%. Hii nataka niwaambie ukweli. Juu ya nini tunasema hivi? Unajua mtu kama Kolomboka, mimi naingia hata ndani ya quartier, naenda kusikia habari za quartier. Pale kwenye nilienda akukukua BBC, sijui kama unasikia. Pale kwenye nilienda akukukua France 24. Pale kwenye nilienda kulikuwa mimi mwenyewe na wale watu wachezaji. Yaani ni kusema nini? Kwenye tunaangalilia ma information haiko fasi moya. Gisi mimi niliona haiko ndio mwingine aliona. Tunaweza kuwa tuko na habari moya lakini tunaitangaza tofauti. Ndio kwa maana nataka niwaambie ndugu zangu wapendwa wafuataji wa Kolomboka, haya ambayo ndugu yetu amesema ni maoni yake. Ni vile mie kungambo yangu selon mon analyse ni maoni yake kama vile mnasikia, na mimi nina yangu maoni ambayo kabisa nayo ni tunapasha kutia fasi moja ili kwamba tuone kama tunaweza kusaidiana sote. Ni kusema nini? Byenye biko ni politiki yenye nguvu sana, ni politiki yenye ku niveau ya yulu ya kutafuta jinsi gani kunaweza tokea kugawanya nchi, lakini mukukawisha mazungumuzo, sababu raia wasije wakavumbue kitu gani kinachotokea, inabidi wakawishe mazungumuzo. Bo, kitu ya pili, c'est peut-être que Fatshi iko na chunga wenye balienda jifunza vitu ya madrone kule bakuye, binawezekana. Lakini sasa alikuwa na chunga nini depuis mbele? Shie kenye tunaona asaidie, apatie wazalendo arme, awapatie chakula. Gouvernement iko na franga ya bazimu ambao kabisa iko inapana pana tu ovyo ovyo, aipatie wazalendo na wazalendo watapigania nchi yao. Kwa nini kuwaima vifaa? Kwa nini kuwaima? Ona wako wanapigana paka Katogota, walipigana leo jana, walipigana vizuri sana Katogota hapa. Ona huku ngambo za Rutshuru wanapigana leo vizuri sana ngambo za huku Rutshuru. Sasa kwa nini awawapatie ile nguvu ipande iwe nguvu ya zaidi? Na hapa itakuwa mzuri sana. Donc ni kusema kila mtu iko na droit ya kusema kienye anaona, kienye anasikia na kienye kitamfalia.
Na shie tuko na droit ya kusikia vyote, kisha tunatosha mkweli na bongo. Haiko tu vyenye unasema we njo kweli wala vyenye mimi nasema njo kweli. Shie bote tuchangie mawazo fasi moja.